Wasanii kama wote hapa mjomba.
Shida. Kila mtu anataka. Sasa huwezi kuwakimbia, unawapokea na kuiteni wanahabari, basi usimnyime mtu haki yake. Kama anaonekana mwizi anapigwa, kwa nini wasanii wasionekane?
Hii yote inaonekana ni baraka ambayo Dogo Rema amekuwa nayo.
Kawafungulia mlango vijana wenzie, kawafungulia mlango.
Yes, yes. Ndio. Sawa. Mimi nataka tuiweke sawa hii hapa hii bwana. Pia Dogo Rema inafanya vizuri na chupa tumeliona, watu wanaendelea kusema kwamba Doto maua yake yaendelee kupewa kwenye hili.
Dogo Rema ni hatari sana, kila akikaa mjengoni lazima aimbe mwenyewe. Na jioni nikija nakuta tayari kashatengeneza EP. Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Yule unajua bado mdogo miaka 18. Kwa hiyo ndoto yake ni kile kile ndo alichokipangia katika ndoto yake anachokifanya. Hataki shughuli yote ni kuimba. Kwa hiyo watu, yani mtu unajua sasa huyu kweli mwimbaji. Unajua sasa huyu kweli anataka aonekane kwenye mitandao ya kijamii. Sijui umenielewa?
Sawa. Moja ya kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi ni pale ambapo Rema alikutana na Zuchu, na Zuchu alionyesha love kubwa sana kwa Dogo Rema na kuappreciate kile ambacho anachokifanya. Ukiwa kama meneja na ukiwa kama msimamizi wa Dogo Rema, ili kuonesha taswira gani ile picha ambayo Zuchu alimuonyesha Rema?
Ni labda nikwambie kwanza hatuongelee Zuchu, tunaongea brandi kubwa duniani ulimwenguni. Zuchu ndo msanii mkubwa wa kike. Acha mbali na mdogo wangu Simba, mtu wake. Kwa hiyo yule ni brandi kubwa. Ukikutana na Zuchu kama umekutana na Simba. Kwa hiyo kamaliza, yani pale kama alikutana na Diamond. Kwa sababu Zuchu mkewe, Diamond mume wake. Kwa hiyo pale tumemaliza, tulikuwa kama vile na Diamond na Zuchu. Yaani kama wote tulikuwa nao karibu. Alichokiongea Zuchu ndo anakiangalia Diamond. Kwa hiyo pale kafurahi sana Dogo Rema. Nikamwambia hapo ulipokutana na dada Zuchu mjukuu wangu ndio umekutana na Diamond. Kwa hiyo kakuappreciate, kakukubali dada. Mpaka Zuchu anatamka maneno yake. Tunampenda mimi na mume wake, wakikaa wanamwangalia na mavazi yake. Basi
Doto, hapo hapo tugusie kwa Zuchu. Zuchu jua alifanya show kubwa sana kwenye finali za CHAN pale Kenya. Maneno ya watu yalikuwa pako tofauti sana.
ngoja nikwambie, mimi ni mtu mzima, utakiwa uniulize mambo ya mjukuu wangu anavyopiga katika vitu vyake.
Ndio.
Hivyo vitu vya kawaida. Mwimba mziki yote kuna kufurahiwa na mwingine akanuna. Sawa. Kwa hiyo tunachofurahia Zuchu kapiga, katuwakilisha mjukuu wangu, kaondoka na madola yake, karudi Tanzania. Hayo mengine waachie Mbosso. Mambo ya Mbosso mwachie Mbosso.
Lakini pia kuna hili pia umekuwa ni moja ya watu ambao msanii wako ni Dogo Rema unamkutanisha na wasanii wengi sana ambao ni maarufu, lakini pia watu wanatamani pia kuona zile chemistry ambazo unawakutanisha na watu mbalimbali maarufu. Pengine tunaweza tukapata collab ya Rema na mtu yoyote maarufu.
Wengi sana, wengi sana. Sasa pale sinamwambia tu mjukuu wangu Zuchu, imba naye huyu. Sasa wanavyompenda wale si wanamchukua kabisa DFCB nini? WCB wanamchukua kabisa. Hey, watu wengi wanaomba kolabo naye. Lakini tunaangalia si kila mtu kolabo. Unaangalia wale matajiri, brandi kubwa, wasanii wakubwa. Diamond, Zuchu, sawa bwana, wadogo zangu kina Rayvanny, sawa bwana, mdogo wangu Tembo, yani zile brandi kubwa kina Alikiba, wadogo zangu wote wale ndo brandi kubwa. Kwa hiyo ndo namkabidhi, sio watu fudenke fudenke tu hawa waimba chakacha wanakuja kuja tu kina Dulla Makabila. Siwezi kukupa kolabo. Sasa nikija kumpa Dulla Makabila kolabo sinaishiwa nguvu. Mtu kutwa na vichwa vya paka huwa ni kwake wa nini sasa?
Doto, tunakumbuka Dogo Rema kwenye show ya Chuo kwa Chuo ya Billnass. Nandy aliweza kufungua kwamba kuna collab tuitegemee kati ya Dogo Rema na Nandy.
Ipo, alikuwa bize mjukuu wangu Nandy, kolabo ipo. Nandy tunaona yuko bize kwenye mambo ya kampeni haya. Kwa hiyo watu wakishamaliza kampeni utaona miziki mingi inaibuka, IP nyingi za watu. Kwanza watu wako bize na mambo ya kampeni.
Sawa, tumeweza kumuona msanii wako akifanya kwenye show tofauti tofauti mikoani huko, pia tuliweza kupata ahadi kwamba ataperform kwenye Yanga Day, lakini hatukujua hasa kilichotokea, alichelewa.
Alichelewa. Alienda alikuwa takiwa wa kwanza saa 6 afike pale. Sasa yule si unajua analala, wasanii si unajua, kaamka saa 9. Wakati huku mimi babu yake kusoma sijui message iliingia muda mwingi tangu saa 2 asubuhi.
Lakini kwamba kuna tetesi zinaendelea, kuna watu kama wanamfanyia fitina Rema kwamba asiendelee, kwamba asiwe mkubwa, asipate upepo, kama wanambania list.
Fitina hakuna chochote. Hata wewe ukifanya fitina umwezi. Sababu mimi ndo na promote manager yake. Fitina utaniweza wapi? Kama mimi ndo bingwa wa fitina dunia nzima. Fitina zao kwanza ndo zinazidi kutupeleka mbele. Yani mimi hakuna, mimi mtu akiniambia sio fitina, sio kamzuia asisogee mbele, na muona kama atwanga maji kwenye kinu. Sababu mimi mwenyewe niko mbele, sina amua tu nambeba shingoni, kichwani, begani naenda naye popote. Hakuna mtoto anaweza kunizuia dunia hii.
Turudi kwako meneja. Moja ya post yako tuliona umeshika simu kubwa kabisa iPhone, watu wakasema mjomba sasa ameanza kwenda kwenye teknolojia.
Ngoja nikwambie.
Tunataka tu, mbona mkononi hapa tujaiona mjomba?
Zile simu zipo kwenye gari ile kule, kutumia sijui. Uone hata 616 nilikuwa na hapa maiti wangu ndo anashika. Ipo kwenye gari kule. Sasa mimi namlingishia nani umri huu? Mimi mwenyewe time yote naweza nikauza nikarudisha hela yangu.
Kwani ile umenunua shilingi ngapi ile tajiri?
Milioni 6 pale inauzwa.
Kwa nenga.
Kwa nenga. Na yule mule kwenye gari.
Time yote ndauza, nikichoka si unajua mimi unajua sifeki maisha. Ndio maana unaona Samsung ndio naziweza, unaziona? Samsung hizo unaziona? Hii yenyewe nimechukua kwa Nenga. Na ile sasa nitashika misimu minne kweli kama dalali wa viwanja.
Lakini
Hii yenyewe nakosea, natakiwa nishike simu moja tu kwa sababu mimi ni brand hii na hapa vijana wanashika maiti. Sema kwa sababu mimi bado mzee ni muoga na maisha nazishika, hata ukinisema zangu.
kuna watu wanasema kama mtoto,
Zangu, hata ukinisema zangu, mimi muoga na maisha haya, wewe usiokuwa na zangu hizi zangu.
unaweza kuambia kitu gani?
Kama zamani nachukua kwa mtu nakimbia tu hii moja, kwa nini sishike zangu hivi? Wewe mshamba nini wewe? Ehe, bwana habari.
Kwa yule mtu ambaye anasema kwamba kama umenunua iPhone 17 haina haja kujisifia, hasa ikiwa kama mtoto wa kiume, unaweza kumjibu kitu?
Sijisifii pale, niko kwenye matangazo ili watu waje kununua. Tena nakwambia wewe unaongea kujisifia. Pale mimi nishalipwa mshamba wewe. Mimi ni influencer. Yaani ukiona nakiongelea kitu kwa kupiga kelele na kisifia, tayari nishachukua changu bahasha mfukoni. Ndio biashara yangu ya kupiga kelele. Vipi babu? Au nataka kutafuta jina kupitia kunioji mimi au kunicomment. Utaonekana it makes sense, I need you, mtu mjinga wewe. Mimi hata mitandao haipo nachukua vya watu napigiwa kelele. Huyo utashangaa kelele nazopiga sasa hivi mitandao ipo. Wewe mshamba nini?
Au chuki yule Doto kaona kwamba umemiliki
Sijui chuki ya mimi siwezi kuwa na chuki na mtu mjinga nifikie hata kimaisha. Thamani yake hizi simu hana. Sasa nitashindana na mtu mjinga kama huyo. Na siwezi kumuongelea ili aonekane. Sijui umenielewa. Yani hata wewe unaweza ukaniambia Doto shati langu ili chukua linauzwa. Nitalipigia kelele angalau linawasha ili. Ukilivaa. Sasa nataka watu waje. Kwa pale Nenga kanilipa, kanipa milioni 2, piga kelele Doto. Toa na nusu chukua simu. Kwa hiyo tumekatana pale. Kwa hiyo pale natangaza simu za mdogo wangu Nenga. Sijui umenielewa. Na sielewa hata kesho tena utaniona naenda. Jamani hii iPhone bado zipo njoeni. Hakuna mtu aliwahi kuleta zile zidi ya Nenga. Wengine wote maproso, puruchu puruchu. Ah, hao nataka tuwataje. Wewe unaweza kushindana nami, haya nishajibu. Pale nimelipwa. Haya njoo leo unisifie. Na msuli niko hivi. Shamba nini? Mimi niko live mwenzio.
Jambo la kumalizia, umekuwa ni influencer lakini pia umekuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana upande wa magari. Watu wanataka kufahamu hili mjomba, kwamba sasa hivi umekuwa kama kidogo na Isa hamko sawa kwenye
Siwezi kuwa na mtu saa mwenye roho mbaya kwenye maisha. Isa ana roho mbaya na mimi ndo nilomleta hapa.
Kwani Isa na iPhone 17 kama ile ambao unayo?
Mazingira apate wapi bwana?
kama ile ya kwako.
Kusoma ajui. Yeye kaja kunisema mimi sijui kusoma. Yeye ndo kabisa hata jina lake hajui kuandika. Sasa wa nini mtu kama huyo? Magari yote yake lakini anachelewa kulala ndo wa kwanza kuamka. Mimi nina gari sijui 4 sijui 7 zile. Nalala mpaka saa 6. Namshukuru Mungu. Sasa mtu wa kushindana naye, mtu hataki mwenzie aendelee mbele. Yule kama mtu Fudenki anaokaa Kigamboni. Isa na mtu Fudenki anaokaa Kigamboni lao hili. Mshamba namchukia na kuchukia babu.
Kwani Doto kuna tatizo gani wewe na Mwijaku? Tunaona mko mnafanya kazi mara kwa mara kipindi cha nyuma kwenye hata ubalozi na vitu kama hivyo.
Labda nikwambie ni mimi neno langu moja, riziki mwanzo wa chuki. Lakini jua babu nakuchukia, naongea kazi kwenye mitandao, sio kasubutu. Shauri zako. Sababu mimi sipendi ujinga ujinga, mimi nimenyooka. Na ndio maana unaona nakupigia kelele kila siku, badilika, na ukinikosea sikai kimya kwa sababu najimudu, najitambua. Najua kabisa nakuweza wewe kichwa mviringo. Unisumbui chochote. Sababu kutwa tuko wote, yako yote ninayo hapa. Sasa wewe endelea.
Kumbe kisa cha ugomvi ni mambo ya riziki tu haya.
Riziki tu. Riziki mwanzo wa chuki.
Anaonekana alishakupiga nini?
Hawezi kunipiga mtu mjinga. Yes, akizuia, unajua unaweza kuzuia riziki afu lolo unaenda kuzuia naye mtu wangu. Kwa hiyo anakutumia.
Akakwambia.
Sasa mimi siwezi kukuacha. Na ningemkuta kwa yule mtu siku ile ningempasua. Walai nakwambia.
Baada ya ile issue kutokea, ulishawahi kukutana naye maybe karibu
Nikutane naye wa nini sasa? Naongea naye nini?
kwa kitu ambacho amekufanyia
Kitu gani? Achana naye yule mtu mjinga, ndo maisha yake. Kama karibu mara mbili huko bora taa yangu sasa kashazoea maisha yale ya kuharibia watu kwenye riziki.
mkono?
Yeye anaona kila kitu awe nacho yeye ajiangalie. Bwana kwanza tumwache, tunamuongelea wa nini hapa? Hapa tumekuja kuuza magari, interview ya wasanii. Tunamsupport mtu ambaye dunia hii haimkubali kabisa. Sijui.
Uncle Doto, tunaona sasa hivi unahudhuria hasa kwenye mambo ya kampeni huku, sherehe za mama na vitu kama hivyo. Unakutana na wasanii wenzako pia tofauti tofauti. Tulifurahi pia tulivyokuona ulikuwa na bibi Zailisa na mkaa mnacheza pale. CCM inazidi kuweka pamoja eh?
Ngoja nikwambie, siku zote kwenye dunia hamwezi mkakaa watu mkachukiana miaka nenda rudi, kwa sababu kuna kazi zinakukutanisheni. Pale mjukuu wangu wote tuko katika chama, tuko kwenye kampeni, tunatumbuika kwenye kampeni. Sasa pale unamnunia nani? Pale stani mmoja tu, Mheshimiwa Rais, sisi wote pale vikaragosi. Basi nikacheza na mjukuu wangu, tunatumbuika kwenye kampeni. Ilikuwa Mtwara, sio Dodoma, ile sio Tabora, maisha yanaenda. Wenye kucomment walicomment. Sababu hawezi kumnunia mjukuu wako, wote tumeletwa na mtu mmoja. Sawa, sasa mnanuna nini? Kwanza mimi nimnunia nini? Siwezi kumnunia. Ni vitu vitokea kwenye tofauti vya kawaida tu. Hata mimi nina tofauti. Kuna watu wamenuniana pale na pale walizungumza.
Itakuwa mimi mjukuu wangu kweli jamani? Au mlikuwa mpendi nicheze na mjukuu wangu?
Watu wakajiuliza labda huenda bado kama muelewani, labda kutokana na ukaribu wako na Haji Manara.
Tuelewane nini bwana? Tuelewane nini? Yule mjukuu wangu maisha kawaida tu, au kwa sababu ana kichogo.
Anko, lakini watu wanajiuliza pia mbona hatukuoni kwenye hamasa hizi za kampeni za ndugu yako diwani wa Haji Manara Kariakoo.
Sipo nioni. Yeye si diwani kule. Kampeni bado. Sikiwa tayari kampeni nitaenda kumsupport mzee wangu Haji Manara.
Hatujakuona kwenye ngo yote mpaka sasa hivi.
Msiseme hamjaniona. Watu wale unajua, labda nikwambie, kila mtu anapangiwa kwenye majimbo yake. Sawa? Unaweza kunikuta leo, kesho kama utaniona Zanzibar. TV unayo au simu unayo? Utaniona kesho Zanzibar mapema. Tena si Zanzibar, kesho utaniona Pemba. Saa 2 asubuhi nashuka na ndege Pemba, kesho utaniona. Kwa hiyo vitu tunaenda kwa kupangiwa, ukurupuki.
Sawa, mjomba, kipindi nakuja hapa nadhani tuliwasiliana, uliniambia una safari yako kwenda Dubai. Sisi kama waandishi wa habari tunafurahiwa na hiyo.
Hiyo usizungumzie, kuna watu wanabana riziki. Usizungumzie hiyo. Hiyo usizungumzie. Kuna watu wanabana riziki, usizungumzie hiyo.
Itakuwa tatizo hilo.
Itakuwa shida.
Wewe niangalie tukikutana airport. Usizungumzie hiyo bwana. Hiyo tuiache.
Tuiache kwanza hiyo. Unaweza kusikia mjomba wako anaumwa.
Kuumwa ngumu, Mungu ndo kila kitu. Mimi naweza nikaumwa. We. Mimi nimezaliwa mapacha ni umwe.
Doto, kuna hili pia nataka nigusie pia kwa sababu ndo mara kwanza pia nilikuona kuna baadhi ya tamthilia ulikuwa unaonekana, na hii ilishangaza watu wengi sana kumuona kwamba kumbe Doto ana vipaji vingi sana lakini havionyeshi.
Subutu.
Unaweza ukaambia kitu chochote kwamba
Ngoja nikwambie, nipo kwenye tamthilia. Sisi sijue ni kwa sababu ni watoto wa mjini wa ukweli. Hatunaga zile kuongopa maisha. Kuna mwingine tu tamthilia hata kama hayupo, akiwa na wale watu wa tamthilia naye yumo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.